Siku hiyo nilikuwa nahitimu kidato cha nne, lakini hapakuwa na mtu yoyote kwa upande wa baba yangu. Yaani chuki zao zilihamia mazima kutoka kwa mama yangu mpaka kwangu. Hakuna siku niliumia katika maisha yangu kama siku ya mahafali yangu ya kidato cha nne. Nilijisikia wivu sana nilipokuwa nikiwaona wazazi wa wanafunzi wenzangu wakiwa na furaha na bashasha zaidi. Nililia sana, yani nililia kiasi kwamba mpaka wanafunzi wenzangu wakaja kunifariji pamoja na wazazi wao. Walimu walinionea imani, yani walinionea imani sana. Kila aliyekuwepo katika eneo lile alinihurumia kupita kiasi, maana wote walilielewa na walielewa hali halisi ninayopitia. Ghafla akaja mwalimu wangu wa darasa akiwa na simu mkononi mwake. Akanivuta pembeni na kuniambia, kuna mtu wa muhimu sana anataka kuongea na wewe. Je, uko tayari kumsikiliza? Sikuona shauku sana ya kutaka kumsikiliza kwa sababu nilishajihesabia kuwa duniani niko peke yangu tu. Sina wa kunisaidia wala wa kunishika mkono katika maisha yangu. Mwalimu wangu akaniuliza tena, je, uko tayari? Nikatikisa kichwa kuashiria niko tayari kusikiliza. Mwalimu akanikabidhi simu. Halo, Rukia binti yangu. Halo, samahani, naongea na nani? Kia, mwanangu, hujambo? Moyo wangu ulinipasuka, yani paa. Sikuamini kama ipo siku angenitafuta ama ningeisikia tena sauti yake. Macho yangu yalizidi kububujikwa na machozi huku rangi ya uso wangu ukibadilika na kuwa rangi nyekundu. Mama, mama ni wewe? Binti yangu, naomba unisamehe sana binti yangu. Sijaweza kukuokoa hapo ulipo. Mama, usiseme hivyo, mimi nakuelewa. Haukuwa na jinsi mama yangu. Najua usingeweza kuniacha mwenyewe na hawa watu wenye roho mbaya hivi. Mama, wewe niambie tu uko wapi, lini unakuja kunichukua? Mimi nimechoka. Mimi mama, wataniua huku. Maneno yangu yalikuwa mazito sana kwa mama yangu kiasi kwamba hakuweza kuzungumza, aliishia tu kuniomba radhi. Kwangu nilijawa na furaha sana, lakini sikuipatia kipaumbele kwa maana sikuwa na uhakika kabisa na mama yangu kama ataweza kupambana na familia ya baba yangu iliyomzidi kila kitu. Nilichukua namba ya mama yangu kutoka kwa mwalimu wangu wa darasa na kuihifadhi. Zilipita wiki kadhaa nikiwa nyumbani kama mfanyakazi, yaani hapakuwa na hata mmoja kunifikiria katika upande wa elimu. Hapakuwa na mtu yoyote nyumbani siku hiyo. Kwa hiyo nilipanga nikamaliza kazi zangu zote nitoke nikatafute simu ili niwasiliane na mama yangu. Sikutaka kutumia simu za nyumbani sababu nilijua watagundua tu juu ya hili swala. Nilifanikiwa kuwasiliana na mama yangu na aliahidi kunitumia pesa ili niende kule alipokuwa yeye. Basi nikawa na subra nikingojea siku ambayo mimi na mama yangu tutaweza kukutana tena. Siku ambayo ataituma pesa ili niweze kuondokana na watu wale niliokuwa nikiishi nao. Zilikatika siku kadhaa ndio hatimaye mama akafanikiwa kutuma pesa kupitia simu niliyomtafuta nayo. Ilikuwa ni simu ya muuza madafu ambaye alikuwa akiuza jirani na nyumbani kwetu. Kwa hiyo pesa alivyoituma tu akanitolea na kunikabidhi. Nilimshukuru sana yule kaka kwa msaada wake, maana alinisaidia sana. Alisaidia sana mimi kuondokana na wale mashetani. Usiku ulipotimia nilihakikisha hakuna aliyekuwa macho, maana sikupanga kumwaga mtu yoyote yule. Nilinyata na kufungua milango kwa utaratibu sana. Sikutaka kuondoka na kitu chochote kile kutoka mule ndani kwa maana niliona vyote ni sawa na mikosi tu kwenye maisha yangu. Nilifanikiwa kutoka ndani ya nyumba ile ile siku, lakini kwa bahati mbaya sikurudishia mlango wa nje vizuri. Hivyo sikuweza kuwa na uhakika kama wezi wangepacha salama mule ndani. Lakini kwa wakati huo sikutaka kumwaza mtu, yani niliamua kujivisha roho ya kibinafsi, kwa maana hata ningerudi na kuwa na imani nao basi ndio jinsi ningezidi kuumia mimi mwenyewe. Safari ya kutoka Mtwara mpaka Singida ilianza. Japo ilikuwa vigumu sana kwangu maana ni mtoto halafu nasafiri kwa mara ya kwanza peke yangu. Yani iliwapa mashaka sana watu. Lakini kwa wakati huo nilikuwa radhi kufanya kila kitu ili mradi tu nikakutane na mama yangu, sababu niliamini huko ningeishi maisha ya furaha ambayo sikuyapata kwa takriban miaka 10. Nilifanikiwa kufika Singida na kukutana na mama yangu. Lakini kilichonistaajabisha ni kumkuta mama yangu akiwa na mtoto mwingine mdogo sana.
Yaani kwa haraka haraka ni kama ana miezi kadhaa hivi tangu kuzaliwa kwake. Mama yangu alifurahi sana kuniona. Yaani aliangua kilio cha furaha katika kituo cha daladala. Oh jamani, binti yangu, umekonda hivi jamani. Kwa nini wamekufanyia hivi? Lakini yani mbona hivi lakini hawana hata huruma. Maskini binti yangu. Mimi sikuweza kujibu chochote kile, nilibaki na angua kilio tu. Tena cha kwikwi, yani hapakuwa na kubembeleza mwenzie. Mama yangu alibadilika, sio siri. Yaani hakuwa kama alivyokuwa mwanzo kipindi tunaishi kwa furaha pamoja na baba yangu. Mama yangu alikonda sana, lakini pia alifubaa, yani sikutegemea kabisa kumuona katika hali ile. Baada ya pale, mimi na mama pamoja na mtoto tulienda nyumbani, yani ambapo alikuwa anaishi yeye. Palikuwa ni pazuri na penye mvuto sana. Pale varandani kwao palikuwa na picha kubwa ya harusi, yani ile picha ndiyo ilijibu maswali yangu yote yaliyokuwa akilini mwangu. Hapo nikagundua kuwa mama yangu ameolewa na yule mtoto mchanga ni mdogo wangu. Baada ya mama kuandaa chakula, tukapata wasaa kukaa pamoja na kuzungumza, na akaniambia mambo mengi sana yaliyoniacha mdomo wazi. Mama yangu alipoondoka kwa baba yangu alihangaika sana kutafuta kazi mpaka akajikuta anaingia mkoani Singida. Hapo alifanya kazi nyingi sana. Ilifikia hatua akawa mpaka mpiga debe ili mradi tu apate walau pesa ya kujikimu kama mtoto wa kike. Na hata hivyo mume ambaye amemuoa hakumuoa kwa upendo, ila imembidi tu amuoe sababu alimbaka na ushahidi ulionyesha moja kwa moja. Kwa hiyo ili kuficha dhambi yake akaamua amuoe tu ili mradi wakae pamoja. Mama yangu aliniambia hapakuwa na amani katika familia sababu kila siku alikuwa anaambulia kipigo, yani bora ya kule alipokuwa ametoka. Alipigwa sana akiwa na mimba miezi 8 kiasi kilichofanya mtoto azaliwe kabla ya siku na kupelekea kuhifadhiwa kwenye chumba maalum kwa siku kadhaa. Historia ya mama yangu ilizidi kunihuzunisha, maana kwa upande wangu niliamini kuwa mama yangu ana maisha bora sana. Kumbe mawazo yangu yalikuwa kinyume na mfumo wa maisha aliyokuwa akiyaishi. Nikamuuliza mama yangu jina la mdogo wangu. Bila kusita akaniambia anaitwa Rubina. Kabla sijaendeleza maongezi, mara mlango unagongwa. Mama akainuka kwenda kufungua mlango. Ili anafungua tu akasindikizwa na kofi huku akiambiwa, kwani muda wote huo usikii kama kuna mtu anagonga hapa, eh? Mimi niliinuka haraka na kusogea eneo husika. Kisha nikamsalimia kwa tabasamu. Alishtuka sana kuniona kana kwamba hakutarajia kabisa uwepo wangu katika nyumba yake. Oh, marhaba. Hujambo? Sijambo. Safi, karibu sana binti. Asante, naitwa Rukia. Oh, sawa, sawa Rukia, karibu. Kisha kwa aibu moja kwa moja akaelekea chumbani kwake. Kama isingekuwa mimi siku ile, sijui hata mama yangu angekuwa na hali gani. Nikaanza maisha pale pamoja na baba yangu wa kambo na mama yangu pamoja na mdogo wangu. Baba yangu hakuonekana kuwa na mapenzi na mimi kabisa. Yaani hakuwahi kunichukulia kama binti yake, lakini nilielewa. Nilimuelewa kwa sababu mimi sikuwa damu yake, na hata mama yangu hakuwahi kuwa na mapenzi naye. Je, mimi ndo ningekuwa mzuri machoni na moyoni mwake? Hilo lilikuwa ni swali ambalo nilijijibu mimi mwenyewe tu. Yapo mengi yaliyotokea kwenye maisha yangu. Ni kama bado unatamani kujua nini kilitokea katika nyumba ya baba yangu wa kambo, basi endelea kufuatana nami. Msimuliaji wako ni Tunu Idi Omari. Niko hapa kukuelezea yale ambayo ilimsibu Rukia mpaka akajikuta katika danguro.